Showbiz.
Obby Alpha.
Naam.
Ni aje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Hivi salamu hizi za wanamuziki wa gospel huwa wanasalimiana vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Ya, kama.
Karibu kwenye Showbiz. Unaketi hapa, unaketi hapa.
Asante. Nadhani niketi hapa.
Hapa au si?
Hapa ni sawa zaidi.
Sawa.
Ndio.
Bwana Obby Alpha ndo tuko naye kwenye Showbiz siku hii ya leo, tunapiga naye story na kujuzana vitu kibao ambavyo vinamhusu yeye. Inawezekana pia bado unajiuliza, lakini majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza sasa hivi ndo unaenda kuyapata.
Ndio.
Bora kushukuru, au sio?
Ndio. Mm.
Ni lazima tushukuru kama wanadamu kwa sababu tunaishi.
Mm.
Lakini kwa nini ilikuwa bora kushukuru ukaamua kuingia studio ukaandika?
Ni bora kushukuru kwa sababu sehemu nyingi ambapo nimekuwa nikiweka lawama zangu nimekuwa sipati kitu chochote, lakini sehemu nyingi ambazo nimekuwa nikitanguliza neno la shukurani nimekuwa nikipata vitu vingi sana. Kikubwa zaidi ni amani. Naona kwenye kushukuru kutokana na situation ambayo unaipitia hauwezi ukafikia mpaka hatua ya kumlaumu Mungu. Kwa hiyo ukimshukuru Mungu muda wowote utajivunia kile ulichonacho, muda wowote utajivunia ile nafasi uliopo.
Nini kilikusukuma ukaandika, ama ulipatwa na nini ukasema Yesu, acha niandike ujumbe kama huu kwa ajili ya mashabiki?
Ndio. Nilikuwa ninapitia wakati fulani ambapo nilikuwa nina uhitaji wa pesa kwa ajili ya changamoto fulani zilikuwa za kifamilia. Unaona, kwa hiyo wakati ninapitia hicho kipindi nilienda kutizama mashindano fulani ambayo watu walikuwa wanashindania kiasi cha pesa. Kulikuwa kuna mashindano ambayo yanakaribia, ilikuwa ni finali yani. Watu wanashindania kiasi fulani cha pesa na ndio ilikuwa siku ya mwisho. Nikaenda pale watu wakashinda kiasi cha pesa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza ni kwa nini Mungu haukuruhusu pengine mimi niwe mmoja kati ya hao washiriki, pengine nishinde hicho kiasi cha pesa alafu niweze kusaidia familia yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi nakutegemea wewe na kutumikia wewe, sina kitu kingine ambacho naweza nikakifanya zaidi ya kukutegemea wewe. Kwa hiyo nilikuwa ninarudi nyumbani sasa ninajiuliza maswali mengi kutokana na hiyo situation. Wakati ninarudi nyumbani, nilipofika nyumbani nikakuta Marioo amenitumia message WhatsApp. Huwa hana kawaida ya kunitumia.
Marioo. Marioo huyo Marioo.
Ndio. Huwa hana kawaida ya kunitumia message. Yaani ilikuwa tu nikitoa nyimbo vile huwaga anapenda sana kupost kwenye Insta story pale, na alikuwa akinitafuta kwa naomba nitumie wimbo fulani. Huwaga anapenda sana nyimbo zangu. Kwa hiyo akawa amenitumia message kuwa umeimba nyimbo nyingi sana, lakini nilikuwa nafikiria kama ungeimba wimbo fulani hivi wa shukrani. Yaani kitu alichokuwa anakizungumzia yeye hapo ni maumivu ambayo mimi nilikuwa ninayapitia kama lisali moja hivi nyuma. Unaona? Kwa hiyo alinibadilisha mtazamo. Nilianza kufikiria sasa kuwa okay, kumbe mimi sehemu ambayo nipo kuna watu wengine wanatamani kufika. Yaani kile kitu ambacho mimi ninacho kuna watu wengine ndio ndoto zao. Silali nje, kuna watu wanalala nje. Unaona? Hata kama nimechelewa kulipa kodi lakini nina vitu hata vya ndani. Kuna mtu mwingine hana hiyo kodi wala hana hata kijiko cha ndani. Kwa hiyo nikapata sababu ya kuanza kuandika wimbo wa shukurani, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo sisi tunaamini kama sio sehemu zetu tunahitaji kwenda sehemu ya juu zaidi, lakini tunasahau kuwa hata pale sisi tulipo kuna watu wengine ambao ni ndoto yao kufika hapo mahali.
Okay.
Ndio.
Umesema pia una ngoma nyingi sana. Maybe tukumbushie, Obby alianzia wapi, alianzia mwaka gani, na ngoma yake ya kwanza kuanza nayo ni ipi, na labda hit song ambayo imekutambulisha kwa ukubwa ni ipi?
Ndio. Wimbo rasmi kabisa nimeanza kuimba mwaka jana. Nyuma nilikuwa ninaimba tu kawaida, lakini rasmi kabisa kwa maana ya mimi sasa kuweka nguvu yangu nyingi kwenye muziki, kwenye kufanya huduma, nilianza rasmi mwaka jana mwezi wa 10 nadhani. Wimbo wa kwanza kuutoa ulikuwa unaitwa Ombi Langu video. Ulikuwa ni wimbo wa maombi, nilikuwa ninamuomba Mungu kuhusiana na huduma yangu, ni kipi nifanye, ni kipi nisifanye, vitu kama hivyo hapo. Wimbo wa pili nikatoa unaitwa Hivi Ni Kweli. Alafu wimbo wa tatu ukawa ni wimbo umeendaenda kidogo, ukawa unaitwa Washangaze. Kwa hiyo ule wimbo wa Washangaze ndio ulikuwa kidogo umenitambulisha sasa kwa watu wa gospel, nikawa ninaenda baadhi ya mialiko na nini, ninamshukuru Mungu. Na baada ya hapo nikaendelea kutoa nyimbo, nikatoa EP pia. Sasa nilipokuwa nimetoa EP sasa ndo kwenye nyimbo ambazo zilikuwa kwenye EP ndo Marioo akawa anapenda sana, kuna baadhi ya nyimbo zilizopo mule. Unaona, na wimbo ambao alikuwa anaupenda sana ulikuwa unaitwa Nisamee. Ulikuwa ni wimbo wa toba ambao mimi nilikuwa naimba kuhusiana na maisha yangu, kuhusiana na vitu vingi ambavyo nimekuwa nikivifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa ule wimbo alikuwa anaupenda sana, aliuposti mara kadhaa yani. Nilipotoa EP kuanzia hapo nikaanza kutoa nyimbo pia zilikawa zinaendelea kufanya vizuri, zinaendelea kufanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi mwaka huu hapa mwezi wa 8 ndio nimekuja kutoa wimbo unaitwa Bora Kushukuru, ambao ndio umekuwa wimbo mkubwa sana. Naweza nikasema huu ndio wimbo ambao mimi umenitambulisha Tanzania na yaani naweza nikasema Afrika kiujumla, kwa sababu umeshika charts nyingi sana za Afrika. Ninamshukuru sana Mungu, umefika sehemu ambazo hata mimi sikuwahi kufika wala sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikafika. Umeingia trending, sikuwahi kutoa wimbo ambao umeingia trending mpaka huko Maboom Play, sijui mawapi, sehemu zingine zote, Shazams kule ndio wimbo namba 1 pale nadhani kwenye Shazam ya Tanzania. Kenya ni kama wimbo wa pili wa tatu hivi.
Wakati unaandika ulitegemea hiki ambacho sasa hivi umekiona?
Kiukweli sikutegemea, kwa sababu mimi nilikuwa ninafanya kama mimi sasa, kwa sababu naweza nikasema nilikuwa ninafanya wimbo kama watoba hivi, kubadilisha mtazamo sasa kutoka kwenye kule kulaumu, kutoka kwenye kule kuona kama vile sina kitu, kuja kurudi sasa kwenye mtazamo ambao Mungu yeye anataka, kwa sababu vitu vingi ambavyo sisi tumekuwa tunavitaka, tumekuwa sisi Mungu anaona kama vile hatustahili, alafu sisi tunavitaka kwa pupa, hatuna subira yani. Kwa hiyo nilikuwa ninabadilisha tu mtazamo wangu kwa Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa ninataka vitu pengine ambavyo ulikuwa unaona mimi sistahili, lakini ninajivunia hivi ambavyo umenipatia kwa sababu najua hivi ndio vitu ambavyo mimi ninastahili.
Okay. Wasanii wa muziki wa Bongo Flava, wasanii wa muziki wengine wowote huwaga wanafanya muziki kwa kutegemea maokoto, kutegemea shows, kutegemea kwenye digital platform zote huko ma YouTube, ma Audiomack. Kwenye upande wa wasanii wa muziki wa gospel, wanafanya muziki kama sadaka, kama shukurani, au kama labda neno tu kuja kuwahudumia watu, ama unafanya kwa malengo kwamba uingize hela YouTube, uingize hela Boomplay, uingize hela.
Ndio. Kitu kikubwa ambacho mimi ninakifanya, ninafanya as a ministry, kwa sababu huduma ya uimbaji sio ya kwangu. Yaani ingekuwa ni mimi niliyeianzisha, basi ningesema ninafanya ili nipate kitu fulani. Muda mwingi ukifungua biashara wewe, biashara yako ndio unatamani upate faida fulani. Lakini huduma ya uimbaji sio mimi niliyeianzisha. Kuna Mungu ambaye alifikiria kuwa huyu mtu ninatamani akawaimbie watu wakajue yale matendo makuu ambayo mimi nilikuwa nikiyafanya kwenye maisha yao. Watu wakajue wema wa Mungu. Unaona, kuna Mungu alifikiria kuwa mimi ninastahili kuwa mtumishi wake hapa duniani. Na siku zote mimi ambacho nilikuwa nimekiapa nilisema ninatamani tu mimi nikawe shahidi wa pendo la Kristo. Kwa hiyo yeye akiamua kuniinua it's fine, aniinue. Ila sitalazimisha sana kupambania mpaka nipate pesa. Hata nisipopata, ili mradi tu kile ambacho mimi ninakisema basi kinaleta wokovu, kinaleta amani kwenye maisha ya watu, kinaleta badiliko fulani kwenye maisha ya watu, basi mimi nitakifanya as long as Mungu anatukuzwa kwenye hicho ambacho mimi ninakifanya. Kwa hiyo ukitegemea pesa kwenye muziki wa Injili unaweza ukafa na pressure, kwa sababu huduma ni nyingi, yani huduma ni nyingi, unaitwa sehemu kwenda kusupport huduma, unafika pale labda wanakuambia wanakupa 30,000, alafu unafika pale unakuta tena kuna ujenzi wa kanisa, kuna nini. Kwa hiyo inabidi tena wewe mwenyewe tena uingie mfukoni uchangie ujenzi wa kanisa, na hapo umechoma mafuta yako pengine kutoka ulikotoka mpaka unafika hapo mahali. Kwa hiyo ukitegemea pesa, hizo pesa hazipo. Yaani mtu yote ambaye anafanya gospel kwa sasa hivi, hata ambaye ananitazama, yani anafanya gospel alafu anategemea kupata pesa, gospel yani hainaga hela za hivyo. Ni bora hata Bongo Flava unaweza ukaitwa huko mabaa mawapi mawapi, unafanya mambo yako unaondoka. Lakini kwenye gospel mimi ninafanya kama huduma, sijaona hela hizo ambazo watu wanaweza kufikiria kama ninaweza nikazipata.
Sawa. Wimbo wako wasanii wakubwa wamekuwa wakijisnap, wakiupenda. Nimeona Mwijaku, nimeona Shilole. Labda simu gani hukutegemea kuzipokea, lakini baada ya kutoka Bora Kushukuru umekuta ukipokea sana hizo simu?
Ni simu za watu wengi wakubwa kiukweli. Siwezi nikawataja wote, lakini kuna watu mimi nilikuwa siwezi nikawafikia, lakini wameweza kunitafuta kwa namna moja au nyingine. Wengine wamenitafuta Instagram, wengine WhatsApp. Kwa hiyo ni watu wengi sana kiukweli. Sikutegemea kupata simu za watu wengi sana.
Kipindi hicho kabla ya Bora Kushukuru, wasanii gani wa muziki wa Injili ama wa gospel ambao ulikuwa unawaangalia sana nyumbani kwetu Tanzania?
Mimi ninaangalia wasanii wote wa Injili.
Okay.
Mwimbaji yoyote yule ambaye atafanya kitu na nikaona kimenigusa, mimi nina tendency ya kuwa ninamtafuta, ninampongeza kwa kile kitu.
Unaona? Hata kama siwezi nikasupport, lakini nitampongeza, nitamencourage tu aendelee kufanya zaidi.
Okay. Upo leo kwenye Showbiz kwa mara ya kwanza, lakini pia natamani pia uzungumze vingi kwa watu ambao wamekuwa wakikufuatilia na mashabiki ambao tayari umejizoelea kwa ukubwa sana. Wanatamani hiki ambacho umekianzisha kisiishie tu hapa, kiendelee zaidi na zaidi. Labda kuna kitu gani ambacho umewaandalia ambacho kitakuja?
Nyimbo ni nyingi sana. Kitu kikubwa tu ambacho mimi ninaendelea tu kusisitiza tu ni kuwa hii huduma sio ya kwangu. Nina mtu ambaye mimi ninamtumikia. Kwa hiyo yeye akiamua kama mimi huu wimbo ndio huo wimbo wangu wa mwisho kuutoa mkubwa, basi yeye mapenzi yake akatimie. Lakini mimi nirekodi nyimbo nyingi na zipo nyimbo nyingi sana ambazo ni nzuri na zitaenda kuwabariki tu pale ambapo nitatoa. Kitu kikubwa zaidi tu ni kuwa mapenzi ya Mungu yatimie kwenye huduma.
Haujapata simu za watu wanataka kufanya remix?
Simu ni nyingi.
Simu ni nyingi.
Watu wengi sana wameweza.
Nani hao wamekucheki?
Kuwataja sasa watu kwenye kipindi sio vizuri unajua. Lakini ni watu wengi sana wa secular nadhani wamekuwa ni wengi zaidi kuliko wa gospel.
Wa muziki wa gospel ama
Wa gospel wapo, lakini wa secular wamekuwa ni wengi zaidi.
au sio?
Wa hapa Tanzania, wa Kenya,
Sehemu gani ambazo za nje umepokea sana pia, nchi gani ama watu wa Kenya?
ni za Kenya. Kenya zimekuwa ni nyingi zaidi. Naweza nikasema Kenya zimekuwa ni simu nyingi zaidi kuliko hata za hapa Tanzania.
Vipi sasa hivi kuhusiana na kupiga shows, kuhudhuria kwenye matamasha kwa ajili ya ngoma?
Tayari nishapata mialiko baadhi ambayo tayari nimeshaanza kuifanya na mingine ndo tuko kwenye process, tarehe ziko za mbele. Wimbo una wiki 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni wimbo bado mpya kabisa. Kwa hiyo tutegemee makubwa mengi na utukufu wa Mungu tu ukaendelee kuwa mkubwa kwa kweli.
Au sio?
Ndio.
Maybe sasa hivi watu wanakuangalia, tukirudi kwenye upande wa kuhudumia kwenye familia sasa, maybe uko na ndoa, watoto na harakati zingine ambazo unafanya.
Na watoto wengi sana, na nina wazazi, nina kaka zangu, nina dada zangu ambao ninatamani wakanufaike kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo ninamshukuru tu Mungu kwa kuwa amekuwa akizidi kunitegemeza siku baada ya siku. Sina uwezo wa kuwatunza wote, lakini nimekuwa nikichangia vitu kwenye familia yangu na ninamshukuru Mungu tu kwa kuwa wanaendelea kuishi.
OBBYALPHA ni mwenyeji kutokea wapi?
Mbeya.
Mbeya, Nyakyusa, Mkinga.
Ndio, ndio. Nyakyusa Mkinga. Ndio, ndio.
Sawa. Tofauti na kufanya gospel, kazi gani zingine ambazo unafanya?
Nina pikipiki baadhi ambazo nimewapatia watu wananiletea pesa na huwa ninafanya production pia ya music, ninafanya songwriting pia, melodies composing na vitu kama hivyo. Yaani sehemu kubwa sana ni music, lakini huku nje kabisa ni mambo haya ya ujasiriamali mdogo.
Sawa, kabla ya kutubless rasmi, bora kushukuru kupitia Showbiz leo na kutukabidhi, maybe kuna video ambayo tunaiona. Sawa, kwenye video kumeendana na uhalisia wa kile ambacho umekiimba. Tumeona mtu anasafisha gari, kuna mtu anauza chips, kuna mtu anauza kahawa.
Ndio, ndio.
Theme ama dhumuni la video na kutuonesha kile ambacho tumekiona ni nini?
Kitu kikubwa zaidi kilikuwa nadhani ni kuwaonyesha tu watu uhalisia wa maisha ya kawaida ambayo watu tumekuwa tukiishi kila siku. Kila siku hivi ni vitu vya kawaida, ni shughuli za kawaida ambazo zimekuwa zikiendelea, na ninamshukuru sana director Hanscana, alifanya kitu kikubwa sana kwenye hii video kiukweli. Ninamshukuru sana, naweza nikasema amekuwa baraka pia kwenye hii video. Na theme kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha watu kuwa kujikubali kwenye zile hali ambazo wanazo kila siku. Hayo ni maisha ya kawaida ambayo yanaendelea kila siku, ambayo hata tajiri anayaona, unaona, ambayo hata maskini pia anayaona. Kwa kitu kikubwa, theme kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha tu watu kuwa wamshukuru Mungu kutokana na nafasi walizonazo kwenye maisha yao.
Au sio? Na ni maeneo gani na gani mlishoot video?
Tulishutia Mwandege kule, kuna sehemu panaitwaje sijui kule, nimepasahau kidogo. Tukashutia Kijichi pia, alafu tukaja tukashutia Sinza, kuna sehemu panaitwa Sinza Waitini. Alafu tukaja tukashutia sehemu nyingine pia pale pale Sinza Waitini, alafu pia tukaja tukashutia kuna sehemu inaitwa nini garden hapa, Upepo Garden hapo chini Mbezi. Mbezi ndio ile sehemu ambayo kuna kama kuna beach hivi nyuma, alafu kuna senyenge pale inaitwa Upepo Garden.
Au sio?
Kwa hiyo pale ndo tuli ile ilikuwa ni set kama ya 4 hivi, alafu tukaja tukamalizia pale Sinza.
Hey bana, Anaitwa Obby Alpha, ametubless na kutuelezea ngoma yake ya Bora Kushukuru. Sasa dakika chache kutoka sasa tutaiona live kupitia Showbiz, Obby akiwa ana Bora Kushukuru, na time hapa ambapo tunazungumza ina jumla ya waangaliaji 666,000 kwenye mtandao wa YouTube video hiyo, lakini pia ikiwa ipo trending namba 16. Ina wiki tatu kumbuka. Obby, sasa hivi labda inapatikana wapi na wapi ngoma na chochote ambacho natamani kuzungumza na mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia?
Naam. Kwanza kabisa ninapenda sana niwashukuru Zamaradi TV. Ninapenda sana nikushukuru my brother Saleh. Hii ni support kubwa sana sana sana. Ninashukuru pia segment nzima ya Showbiz kwa hii support kwangu ni kubwa sana, na kikubwa zaidi ni kuwa wimbo tayari video imeshatoka, iko trending namba 16 pale YouTube. Cha kufanya ingia tu pale YouTube, andika Obby Alpha Bora Kushukuru, au ukiandika Bora Kushukuru inakuja pale wimbo. Wimbo wetu ni mzuri sana, ninaamini Utaenda kubarikiwa. Watumie watu wawili watatu pia nao wakaendelee kubarikiwa. Na kitu kikubwa kizuri zaidi ni kuwa wimbo uko kwenye platform zote za kupakua pamoja na kusikiliza muziki. Kwa hiyo ingia pale Boomplay na sehemu zingine zote, Audiomack, sijui Deezer, Tidal, Amazon Music na sehemu zingine zote wimbo unapatikana pale ukiandika tu OBBYALPHA bora kushukuru. Na pia unaweza kaingia Instagram pale ni follow kwa jina hili moja tu la OBBYALPHA. Pia tumejiunga TikTok pia. Jina ni hili moja tu la OBBYALPHA. Ninawapenda sana sana na asanteni sana kwa kuendelea kusupport, kwa sababu wimbo huu mpaka hapa ulipofika, hizo ni nguvu zenu pamoja na huyu Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, pia ninawashukuru kwa kuendelea kunisupport mimi kijana wenu OBBYALPHA, na Mungu awabariki sana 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 sana.
Showbiz